Kituo cha Sera za Kimataifa kimeandaa mkutano wa 8 baina ya China na bara la Afrika uliolenga kujadili namna ya kuboresha mahusiano ya kibiashara baina ya nchi ya China na bara la Afrika. Akizungumza na Wasafi Media baada ya ufunguzi wa mkutano huo, Waziri wa Biashara na Maendeleo ya Viwanda Zanzibar, Omar Said Shaban, amesema mkutano huo unajaribu kuangalia maeneo muhimu na namna ambavyo wanaweza kuwa na ufanisi hasa kwenye maeneo ambayo pande zote mbili zimekubali kushirikiana na zenye tija.
Mkutano huu kama mnavyofahamu, tangu ni wanane sasa kufanyika. China na bara la Afrika wamekuwa wakifanya haya majukwaa ya kujadili namna ya kuyaendesha mahusiano, yale maeneo ya mahusiano au ya mashirikiano baina ya China na bara la Afrika. Kwa hiyo mkutano huu ulioandaliwa na kituo hiki cha sera za kimataifa, lengo lake hasa ni kuwaleta pamoja wadau, hasa kwa hapa kwetu, kuona vipi ile FOCAC mechanisms au mfumo wa ushirikiano baina ya China na Afrika utaweza kuratibiwa na utaweza kuleta manufaa. Lengo hasa ni kuwa na ufanisi katika yale maeneo ambayo pande hizi mbili zinakubaliana kushirikiana. Wakati mwingine mnaweza mkakubaliana kushirikiana bila ya kuwa na mfumo madhubuti wa kuratibu mahusiano yenu ili yaweze kuleta ufanisi, lakini pia yaweze kuleta tija iliyokusudiwa kwa pande mbili. Kwa hiyo mkutano huu unajaribu kuangalia maeneo yale muhimu na namna ambavyo tunaweza kufikia malengo yaliyokusudiwa. Kama mnavyojua, karibuni China wametangaza kwamba wametoa afueni ya kuruhusu zero tariff, bila kodi, bidhaa zina asilimia 98 ya bidhaa zinazotoka Afrika. Hii maana yake ni kwamba nchi za Kiafrika sasa zinatakiwa zione China kama soko lenye kuvutia zaidi, kwa sababu mnapokuwa mnazalisha, mnapotaka kuexport kwenye nchi nyingine, mara nyingi vikwazo vimekuwa ni tariff au vikwazo vya kikodi, ya tariff barrier. Sasa kitendo cha China kuondoa zero tariff, kuweka zero tariffs kwa bidhaa zinazotoka Afrika, maana yake nchi za Afrika zinatakiwa zione kwamba hii ni fursa, ni soko ambalo linaenda kunufaisha. Tukumbuke kwamba China ni soko kubwa, ni nchi yenye idadi kubwa ya watu, lakini pia ni eneo kubwa la kijiografia. Kwa hiyo kuna fursa nyingi ambazo tunaweza tukazipata kutoka China na kupenya soko la China. China imekuwa ikinunua bidhaa nyingi sana za kilimo kutoka nchi za Afrika. Kwa hiyo maamuzi haya ya China kuweza kupunguza au kuondoa tariff, ushuru kwa asilimia 98 ya bidhaa zinazotoka bara la Afrika, kwa kweli ni jambo ambalo tunatakiwa tujivunie na tutumie hiyo fursa.